عيش هتلاقي طريق لو مهما تضيق، سيبها على الله. عيش عيش اليوم باليوم، لو تلقى هموم سيبها على الله. قولوا معايا
لو ضاقت بيك الأسباب ربك يفتح لك ميت باب.
قولوا معايا
لو مهما كان همومنا كتير، دايما في طريق ربنا خير.
عيش وتفائل خير، لو عالتدبير سيبها على الله. عيش عيش وانسى الأحزان، لو يوم زعلان سيبها على الله. قولوا معايا.
لو ضاقت
Alihi wa ashabihi wa man tasanna bi sunnatihi ila yawmiddin wa ba'd. Shukrani zote kamilifu yamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani iwe juu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani mwake na maswahaba zake na Waislamu wote kwa ujumla ambao watakayeshikamana na mwenendo sahihi aliyokuja nao Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila qiyam saa. Nas'alullah an yaj'alana minhum, Allahumma amin. Lillahi alhamdu, akhadhna hadhihi fursatan adhimatan mubaraka, tumechukua nafasi hii ya kuwakaribisha wageni wetu wote ambao walihudhuria na kuitikia wito wetu. Lillahi alhamdu. Famal faida, faida yetu ilikuwa ni nini? Khasatan laisa natlubu alfakhra minkum au nubahi amama an-nas bihadha al-amal. Tulifanya hili jambo si la kwamba tunataka fahari kwa watu au kwa kujionyesha mbele ya macho ya watu, lakini nadharna fi ahadithi nabawi, tumetizama katika malezi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajadna hadha al-amal amalan maqbula inda Allah, tuliona hii ni jambo ambayo inapendeza kwa Mwenyezi Mungu. Fa aradna an najtama ma'akum fi hadhihi al-iftar, basi tukataka tukutanike pamoja nanyi katika hii iftar. Kwa hiyo katika mwaka wa 2024 wa Dhulhijja ya Arafa, kwa hiyo ni siku adhimu.
شرف الأنام بالتوحيد والأدب الكريم الفضيل، ثم الصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا وأستاذنا ومعلمنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن صار في مسيرته إلى قيام الساعة وبعد. Hatuna budi lazima tuzitoe shukrani za dhati kwa Rabbul Izzati wal Jalali na kuzitaka rehma na amani izidi kummiminikia kipenzi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Natoa shukrani za dhati kwa vijana wetu ambao wameweza kufanya maandalizi mazuri na ya kheri, maandalizi yenye kudhihirisha kiini cha Uislamu na sura ya Uislamu. Ijapokuwa sura hii Ulimwengu wa leo na Uislamu wa leo hautaki sura hii, na ndio maana sehemu kubwa mawaidha mengi leo ni ya kutufanya Waislamu tusiwe na sura kama hii. Watu tusikai pamoja, watu tusifurahi kwa pamoja, watu tusidhihirishe furaha kwa pamoja, yaani watu tukae tunanuniana, yule amchukie fulani, yule asimpende fulani, yule asikai na fulani. Ndio dawa ambazo leo zimechukua nafasi kubwa. Kuwakusanyisha watu kama hivi kwa ajili ya iftar ni shay'un adhimun inda Allah, ni jambo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama jinsi kipenzi wa umma alivyotueleza akasema, lisaimi farhatani, aliyefunga huwa na furaha mbili atakazozifurahikia duniani mpaka akhera. Duniani ukitazama furaha yake ya kwanza ni inda fitrihi. Kwa hiyo nisichukui nafasi kubwa sana katika kuyazungumza haya, lakini nipongeze tu vijana ambao waliweza kuita watu mbalimbali kwa makundi tofauti kwa kutengeneza sura na taswira hii ya Uislamu. Mwenyezi Mungu akupeni jaza iliyokuwa kubwa, na wale wote ambao kama jinsi walivyotanguliza kusema wanaotaka kujiunga na grupu hili linaitwa Al Muslimu Akhul Muslim, kuonesha kama Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Lakini hili jambo na hili jina watu hawalitaki. Leo tunataka mimi ndugu yangu ni yule ninakubaliana naye madhhabi, tunakubaliana naye rai, ndio ndugu yangu. Yule ambaye tunahtilafiana naye rai, huyo sio ndugu yangu wala sio jamaa yangu, simpi salamu wala hatukai naye. Huo sio Uislamu, ni ushaitani. Mwenyezi Mungu atunusuru na balaa hilo na atunusuru na da'wa za shari kama hizo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sintokuwa na mengi ya kuzungumza katika hili. Tuzidi kuwapongeza vijana na kuwashika mkono, na sisi tumekubali kuwa nao bega kwa bega katika harakati zao hizi za kheri, kuweza kuwaunga mkono na makundi ya Kiislamu ambayo yako tofauti na hili, wana mitazamo yao na wana mipango yao. Mshikamane katika lile ambalo litakuwa ni la umma. Shikamaneni mlifanye. Kama mnakhtilafiana rai za kimadhhabu, kila mmoja abaki na rai zake, lakini inapofika swala la muawana, saidianeni. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Hiyo ni kauli ya Mwenyezi Mungu. Hakuna muawana katika maasiyati alkhaliq, pako muawana katika takwa na albirri. Watu tufanye kusaidiana katika mambo ya kiuchamungu na ya kheri. Mambo yetu ya madhehebu kila mtu abaki nayo kwenye msikiti wake. Likija jambo la jamii, tunataka kwenda kuauni watu fulani, kuwasaidia watu fulani, kuwanusuru watu fulani, madhehebu yetu kila mmoja atie mfukoni mwake. Watu washikamane wakawasaidie watu, kisha baada ya hapo kila mtu atakwenda na madhehebu yake.
Ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Watukufu Islam, kwa mara nyingine tumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kutujumuisha katika munasaba kama huu wa furaha. Tunamwomba Allah kama jinsi alivyotujumuisha hapa atujumuishe katika Firdausi al-A'la pamoja na mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Nitapenda nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenzangu wana Al Muslim Akhul Muslim, nianze tu kwa kusema inna al-kalama la fil fuad wa inma ju'ila al-lisan ala al-fuad dalilan. Maneno yako moyoni huwa ulimi unafikisha kile ambacho kilichopokuwa moyoni. Labda na sisi tuseme kwa kweli tumeshukuru sana na tumefurahi sana kuona tumejumuika sote kwa pamoja. Kwa kweli tumefurahi sana. Na pia nitapenda nitoe shukurani za dhati kwa wageni wote waarifiwa, wageni wetu wote waarifiwa. Mnajua mmeacha mambo yenu mengi sana ili kwa sababu ya kuitika wito huyu. Tunamwomba Allah kama jinsi mlivyokuja hapa kwa salama, Allah ajalie kurudisheni kwa usalama. Pia tunamwomba Allah tukubalie matendo yetu mema.
Na tujalie msamaha wake, huwa msamaha wake ni mkubwa kuliko madhambi yetu. Tunamwomba Allah mazuri yaendelee kuwa na sisi na azidi kutufungulia milango ya kheri na tufungie milango ya shari. Tunamwomba Allah kwa huruma wake na baraka zake, tunamwomba Allah tujalie kutupa uhai uliokuwa mrefu katika kudumu katika mambo ya kheri.